Yes, ebana, mashabiki wa Simba wameamua kutuchanganya mpaka na sisi, yaani wamechanganyikiwa ndani ya Simba Sports Club, lakini wamekwenda nje, wanaanza kutuchanganya na sisi, tunashindwa tuwaelewe. Mashabiki wa Simba wapo upande wa mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ama wapo upande wa mwekezaji Mohamed Dewji? Wakati Simba anatoa sare dhidi ya Esperance, walikuwa upande wa mwekezaji Murtaza Ali Mangungu, alionekana kuwa mwenye makosa ndani ya Simba Sports Club. Leo hii wameitisha press, baadhi ya mashabiki nguli wa Simba Sports Club wamezungumza ya kutosha na wameonekana kukaa upande wa Murtaza Ali Mangungu na nguvu wakizielekeza kwa mwekezaji Mo Dewji. Leo hii amekuwa chambo ndani ya Simba Sports Club, lakini wale wote waliokuwa wakizungumzia kuhusu Mo Dewji, ukiwaambia waichangie Simba Sports Club kiasi cha kumsajili hata mchezaji mmoja au kumlipa mshahara mchezaji mmoja, unaweza usikute uwezo huo hawana. Hatutaki kuzungumza, wao wana haki ya kuitetea Simba yao, wao wana haki ya kuhoji kuhusu Simba yao, lakini wanazungumza vipi? Kumbuka kitu kimoja tu nikwambie, mpenzi na msikilizaji na mfuatiliaji wetu, ufahamu ya kwamba Mo Dewji wanataka ondoke ndani ya Simba Sports Club, lakini jambo hilo ni jepesi kwa Mo Dewji kwa sababu Mo anachokihitaji sasa hivi kwa sasa ndani ya Simba ni pesa ambazo ameshatumia zaidi ya bilioni 20 kuiendesha Simba Sports Club zisainiwe kama deni ndani ya Simba Sports Club. Inafahamika wazi ya kwamba Mo Dewji ameshamwagiza CEO kusaini dokumenti ambazo zitathibitisha kwamba Mo anaidai Simba pesa kiasi fulani, kitu ambacho CEO ameingiwa na hofu ya kushindwa kusaini dokumenti hizo, akiamini ya kwamba zitakuja kumletea shida hapo baadaye, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vilivyoandika mitandaoni vikizungumza hivyo. Swali ni je, hao wanaotaka Mo Dewji aondoke, Mo akiwauliza, mimi kuondoka ndani ya Simba Sports Club siyo ishu, nimeshafanya makubwa ndani ya Simba, ameshaifanyia Simba makubwa, nataka tumsaini kwamba na wadai bilioni kadhaa. Simba wako tayari kulipa deni hilo kwa mwekezaji? Mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wako tayari kuchanga na kumlipa bilioni hizi Mo Dewji, ama wako tayari kusaini dokumenti ya kwamba yes, unatudai pesa zetu na tutakulipa kidogo kidogo? Baada ya hapo Mo atakuwa tayari kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini baada ya kile ambacho kimezungumzwa na hawa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wao wamejikusanya, hatujui wamejiorganize kwa staili gani, wameorganiziwa na nani kwenda kuitisha press na kuzungumza vitu kama vile ambavyo kiuhalisia vinachafua brand ya Simba Sports Club, vinamchafua na mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Mwanachama unampa mwekezaji ambaye anahisa asilimia 50 ndani ya klabu masaa 72, wakati huo wewe ukiwa huna uwezo hata wa kumlipa mshahara mchezaji mmoja ndani ya Simba Sports Club. Guys, hatuko serious sometimes. Lakini yote haya baada ya matamko ya hawa mashabiki wa Simba, klabu imekuja vipi? Klabu imewakataa, na hii imetoa ishara ya kwamba na imeruhusu jeshi tukufu la polisi kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa kutumia nembo ya Simba Sports Club vibaya. Je, wale ni mashabiki ambao sio wa Simba Sports Club? Kana kwamba taarifa ambayo imetolewa na Simba Sports Club na taarifa upande wa mwekezaji chini ya mwenyekiti Crescentius Magori kwamba wamefanya kinyume na taratibu, wamekiuka, wanahitaji kuwachukulia sheria kali ili waende wakajifunze na kuheshimu mamlaka zilizopo ndani ya Simba Sports Club. Lakini viongozi hawa hawa wamechaguliwa na hawa hawa wanachama wao ndani ya Simba Sports Club. What comes around ndani ya Simba ni kwamba kuna watu wanazidi kuchochea moto ndani ya Simba, wao wakiwa wanasubiria kupiga bao la jioni pembeni. Kwa nini? Baada ya mchezo wa Esperance kuna watu walimuona Mangungu mtu mbaya, lakini leo hii wanamuona Mangungu mtu mzuri, wanamtetea kwa mifano hai kabisa. Wanakwambia Simba ilifika wakati nataka kusafiri kwenda Misri, Mwekezaji akawa hapatikani kwenye simu. Aliyeamua kutoa pesa ni Mangungu kwa kuchangisha kwa wadau ambao waliamua kuisupport club ikakwenda kucheza. Lakini pia katika kipindi hiki cha usajili Mo alisema natoa pesa, lakini hajatoa pesa, ikabidi Simba waingie kumuuza Jean Charles Ahoua, kumuuza na Steven Desse Mukwala kwa Waarabu ili wapate pesa za kufanya usajili kwa maingizo ya wachezaji wengine. Ina maana kwamba Simba wako tayari kuvunja kikosi, kuharibu mipango kazi ya timu yao kwa ajili ya kuleta maingizo mapya ndani ya kikosi, wapate pesa za kusajili wachezaji. Yes, wako sahihi. Wakamwingiza Ribase Gueye, Anset Oula na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Simba katika kipindi hiki cha dirisha dogo. Hapa nimenukuu kutoka kwa kile ambacho amekizungumza miongoni mwa mmoja wa wanachama au mashabiki wa Simba ambao leo hii wameitisha press na kuzungumza. It means that Mo Dewji ameshaikatia tamaa Simba Sports Club, na atakaposainiwa kwamba aijiridhishe anawadai Simba Sports Club, yuko tayari kuondoka ndani ya Simba. Hatujui nini ambacho kinawachanganya Simba Sports Club, na kwenye maombi yako kumbuka kuiombea Simba, kwa maana wakati huu ni mgumu vibaya mno kwa mashabiki wa Simba, kwa wanachama wa Simba, kwa viongozi wa Simba, kwa wapenda soka wote kiujumla. Klabu ipo katika nyakati ambazo haijui itatoka vipi, na kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, moto unazidi kuwaka ndani, moto unazidi kukolea na watu wanazidi kuumia zaidi. Sasa nini kitakuja kuisaidia Simba? Mwekezaji, tunasubiri tamko rasmi kutoka kwa Mo Dewji ya kwamba yuko tayari kuachia ngazi ndani ya Simba Sports Club ama yupo tayari kuondoka Simba iwapo wakisaini tu dokumenti ambazo ameshapeleka na kuwasilisha ya kwamba Simba wasaini wanadaiwa bilioni kadhaa pesa za Kitanzania na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo.